Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, ni kusihi kuungana nasi kuanzia sasa mpaka hapo tutakapokuwa tunatamatisha kipindi chetu. Nikukumbushe kuwa unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Kismaty TV, lakini pia unaruhusiwa kushare, kucomment na kulike ili pindi tunapoweka taarifa zetu uweze kuangalia kila kinachoendelea. Lakini pia nikwambie unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram, ambako huko tunapatikana kwa jina moja tu la Kismaty TV. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la Mwanasport, gazeti la kimichezo, lakini kumbuka uko nami Steven Lameck mtaalamu, nikukaribishe sana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari nasema this is Simba, sisi ndiyo sisi, Boko Kagere wa moto Sivini, fulu kicheko, ishu ya kichuya, Senzo alipua bomu, adai usajili huo halikuwa hitaji la timu. Lakini Simba wamewekewa ratiba hapa ya kafu ijayo ni Platinum vs Simba Jumatano ya Desemba 23. Lakini habari nyingine nasema kwenye VPL hapa leo Jumatatu ni Azam vs Namungo saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Chamazi Complex. Kisinda mbona freshi ashusha presha Jangwani mwenyewe afunguka. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma Sheffield United wanajipigia tu povu, Pogba atema nyongo. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, mahakama kusikiliza kesi iliyoifuta 2015, corona yazidi kushika kasi nchini Ujerumani. Lakini wanawake 10 waliotikisa nchini mwaka 2020, wamo wanasiasa, watendaji wa mashirika, wanaharakati, lakini pia bila kusahau wanahabari nao pia wamo. Wachambuzi waeleza mambo walioyafanya kwa taifa. Wanasheria waibana CCM ACT Wazalendo serikali ya umoja. Wajumbe kamati kuu Chadema walivyokumbana na masaibu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari za kimichezo. Yakuba badili mbinu za ufungaji za kazi, Simba Sports Club yaisogelea Yanga juu kileleni. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wananchi kulipia kuwapa faru majina yao. TANESCO ya kutana utekelezaji kata umeme. Serikali sasa yaanza utatuzi mafuriko Dar es Salaam. Madiwani marufuku kuazimia kufukuza watendaji, na mkandarasi wa ujenzi mwendo kasi aichefua serikali. Kwenye ukurasa wa nyuma, hafla ya walembo ya fana Dar es Salaam, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 23. Bado najifunza ni kauli ya Frank Lampard, kocha wa Chelsea. Na Simba yaishusha Azam, Serengeti Boys kuivaa Rwanda leo, Gulam Bai warejea kwa kishindo TOC. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari, mapinduzi makubwa ya umeme nchini, kazi inaendelea na JEPM, wawekezaji karibuni Zanzibar. Hiyo ni kauli ya Rais Dr. Mwinyi. Sura mpya ya Beckham katika kupambana na malaria duniani. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Simba watangaza mchakato wa uchaguzi wa mwenyekiti. Simba Sports Club yazidi kuwasogelea Yanga, yaiadhibu Mbeya City goli 1-0 huko nyumbani kwao. Lakini habari nyingine nasema Dortmund yamtimua kocha Lucien Favre, beki aliyemkaba Messi Afrika Kusini afariki dunia. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo ni tamati ya kipindi chetu. Nikukumbushe tu kuwa unaweza ukalike, ukashare na ukacomment, lakini pia unaruhusiwa kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Kismaty TV. Nilikuwa hapa nikikuongozea jahazi hili, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.